Na nataka niwarekebishie hapo, rais hajaenda Uchina kukopa, ameenda kutafuta wawekezaji.
Nataka nikuambie Uhuru Kenyatta, funga mdomo, enda kanisani, enda gym kwanza.
Yes guys, welcome back to our YouTube channel. Mambo yamechemka hapa nchini Kenya. Hii serikali ya William Ruto wameshindwa kazi. Close allies wake wameshindwa kazi. Saizi kazi ni kuattack Uhuru Muigai Kenyatta. And pia wanaendelea kuattack wakiendelea kufukuzwa. Wanaendelea kuattack wakiendelea kuona kivumbi. Oscar Sudi, Kimani Ichungwa wameendelea kuattack Uhuru Muigai Kenyatta. Instead ya kuambia watu wanataka kufanya nini, wanawafanyia nini ile place, wanaenda kuanza kuattack Uhuru Kenyatta na kuanza kukosoa kwamba William Ruto hajaenda upande wa China kukopa do. So haya majamaa umeona kivumbi kubwa tena zaidi. Yaani unaona residents imefikia mahali ambapo wanasema kwamba no, hatutaki kusikia story yenu. So saizi tunataka kukimbizana na nyinyi. Unaona watu wangu. So ama jamaa place wanaanza kuzungumza wanatoroshwa. Place wanazungumza wakianza kuattack Gachagua wanatoroshwa. Uhuru Kenyatta wanatoroshwa. Juu washa realize it's like Gachagua anafanya nini? Rigathi Gachagua anaanza kufanya na Uhuru Muigai Kenyatta pamoja na Fred Matiang'i. Because Fred Matiang'i unajua anaenda kutumia ile chama ya Jubilee ambayo ilikuwa chama ya Uhuru Muigai Kenyatta. And that's why unaona ama jamaa wako na wasiwasi. Na saizi wameanza kuattack even Fred Matiang'i.
Mimi nashangaa na hawa viongozi kama wewe ndugu yangu ametoka hapa sahi. Ninyi mnaongea kuhusu maneno yenye sielewi. Mwachaneni na ule jamaa wa hapa kwenu. Jamaa ametoka tu Amerika, hata hajaongea mnapigia kelele. Ako na makosa gani jamani? Eh? Ule mtu anajua na wanajua ile vitu alifanyia nje wakiwa na Uhuru Kenyatta. So watu watulize boli, mwache kupigia ule mtu kelele. Hajasema kitu, ameshuka tu, amekuja kusalamia nyanya yake, amekuja kusalamia wazazi wake, na sisi nyinyi mnapiga kelele. Sasa mnapiga kelele mtu hajaongea, hajafungua mdomo kuanzia afike. Nataka nichukue nafasi hii kuambia watu wa Kisii. Mimi ninajua kwa muda mrefu hii mmekuwa kwa upinzani. Hii ni mara ya kwanza mmekuwa kwa serikali ya karibu kwa miaka michache iliyo hapo ya nyuma. Nataka mjue na msikie. Hizi mabarabara zinajengwa, hii affordable housing, hii masoko. Unajua watu wengi wanaongea wakisema uongo, sijui nini, sijui nini. Mimi nataka niwaulize nyinyi kwa sababu nyinyi watu wa kanisa. Wewe msichana akiolewa leo apate mimba.
But guys, kabla tusikize, ensure ume like video kama kawaida. Mambo venye yamechemka, venye mambo yamechemka hapa nchini Kenya, guys, ensure ume like video kama kawaida. Hii channel nimekuambia imekuwa ikisapotiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila ni kusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. So guys, I'm apologizing that sijakuwa place ya kurekodia hii video, but nimeona mambo yakichemka hapa nchini Kenya, lazima nikuletee uweze kutambua nini kinaendelea. Kimani Ichungwa na Oscar Sudi wanaona kivumbi, watu wangu. Sikiza hii video.
Alafu Uhuru Kenyatta, ni heshima kubwa ndugu yako William Ruto alikufanyia bila kuambia Wakenya kenye ilifanyika kwa serikali yako. Unaongea saa hii maneno mingi, unajifanya baba saa hii, na wewe unajua wewe sio baba wa nchi. Wewe ni mtu ulichukua loan yenye Kenya italipa miaka 40. Wewe ni mtu ulitoka pale kwa serikali uliwacha $1 million kwa account ya serikali. Wewe ni mtu unajua ile ulifanya yote. Lakini ndugu yako William Ruto amekuheshimu sana. Kile siku ya Gen Z ulikuwa unaongea unaambia Gen Z sijui nyinyi ndio mtafanya nini hapo katika taifa la Kenya. Jana vile vile umetoka kuincite vijana. Mimi nataka tukwambie Uhuru Kenyatta, sikuwa nataka kuongea kuhusu wewe tena kwa sababu nilikwambia ya kutosha wakati ile. Lakini kwa sababu wewe ni mtukutu na wewe ni mtu unajifanya, kwa sababu uheshimu wa Kenya wengine, uko na hangovers, unafikiria hii nchi inafaa tu kubaki kwa mfalme kama wewe na Moi na wengine. Nataka nikuambie Uhuru Kenyatta, funga mdomo, enda kanisani, enda gym kwanza, kwa sababu unaelekea mahali pabaya. Wachana na hii nchi William Ruto aendeshe. Tafadhali, kwa heshima kubwa tunakuomba Rais Uhuru Kenyatta, kwa na heshima, Vile tumekuheshimu. Vijana wetu ulikuwa na nafasi ya kuwatafutia kazi, vijana wetu ulikuwa na nafasi ya kujenga factories, ulifanya ule ulifanya, sitaki kusema. Tafadhali heshimu nchi, heshimu viongozi wengine. Koti ni moja. Tumechelewa Kisii, kuja umalize tufanye harambee. Karibu koti moja.
Mungu kwa nafasi ya kuja kujumuika nanyi siku ya leo kwa hafla hii ya kusaidia hii parokia yenu. Na Father Ignatius, najua Bishop Mairura, nyinyi ni marafiki wetu wa miaka mingi, na vile Mheshimiwa Japheth amesema, hata parokia hii ikianza, Mheshimiwa Rais alikuja mkasaidiana na yeye, na Bishop wenu tulipata habari ya kuwa alikuwa asikii vyema, na tunamwombea Mwenyezi Mungu apate afueni na aweze kuponya ili aweze kuendelea na kazi ambayo kufanyia ya huduma kwa injili ya Mwenyezi Mungu. Father Ignatius, tunakushukuru kwa mwaliko wako na kutuuliza tuje tusaidiane na nyinyi kwa kazi ya parishi yenu. Pia huyu mheshimiwa wenyu hapa, huyu Jafo. Jafo nyinyi mnamjua kama mbunge wenyu, lakini huyu Jafo ni kiongozi wa kitaifa, ni kiongozi ambaye tunamheshimu sana, na ndio naona sisi wote akiwemo naibu wa rais wa Kenya hawangekosa mwaliko wa Mheshimiwa Japheth Nyakundi. Huyu sio mbunge tu wa kawaida. Japheth Nyakundi, kama hamna habari niwapashe ama niwape muktasari kidogo. Kwa muktasari, huyu ndiye National Treasurer wa chama chetu cha UDA, chama kinachoongoza nchi yetu ya Kenya leo. Kwa hivyo mkimwona hapa kijijini msimdharau, ni mtu mkubwa sana, na ni heshima kwa watu wa Kitutu Chache North kwa kura mlizompea. Na wakati kwa chama tuliona ni kijana ambaye ni shupavu, mtu wa chama tuliona ni kijana ambaye ni shupavu, mtu wa bidii, ndio tukakubaliana kwa chama awe National Treasurer wa chama, sababu pia is a professional mwenye anajua kuchunga pesa ya chama watu wa Kitutu Chache North. Na tunakushukuru Jafo sababu ya kazi mzuri ambayo umeweza kufanya hapa, na ametaja mambo mengi yakiwemo ya barabara zingine, ananiambia tangu uhuru, hiyo ya Kegogi kwenda Marani, amesema na wapi Mbadi, Mbanda, mpaka Rogogo. Ananiambia hiyo barabara tangu independence mmeingoja, lakini serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Mheshimiwa Rais na naibu wake Professor Kindiki, sasa the entire 64 kilometers ni lami inawekwa na itajengwa na ikamilike. Na niwaambie sababu nimekuwa Uchina na rais, ile kazi amepanga ya barabara sio hiyo peke yake. Barabara nyingi ambazo zilikwama hata hatamu ya serikali iliyokuweko zote zitajengwa na zikamilishwe, na hiyo ni ahadi ambayo Mheshimiwa Rais na naibu wake wametuambia ni lazima ifanyike. Vile vile kazi ambayo imekuwa ikiendelea hapa Kegogi na Marani, mnajua Jafo aliomba rais, na soko za hapa hizo mbili already zinaendelea, ikiwa 1 2 out of 22 markets ambazo zitajengwa Kisii County kupitia serikali yako naibu wa rais na Mheshimiwa Rais. Affordable housing vile vile iko hapa Kisii. Na haya yote ni sababu Mheshimiwa Rais wakati aliomba kura alituambia ya kuwa manifesto ambayo tumeomba kura nayo sio kitabu, sio gazeti ya kusoma na kuweka kando. Ile manifesto ilikuwa ni mpangilio wa kazi. Akatuambia mambo ya majani chai. Nyinyi mnajua, na Mheshimiwa Naibu wa Rais nilisikia ukitangaza jana huko Embu ya kuwa for the first time since independence pesa ambazo nchi yetu imepata kutoka majani chai kupitia bidii ya wakulima na ile program ya subsidized fertilizer Tumepata zaidi ya bilioni 200, 200 I think and 15 billion, surpassing the 200 billion mark for the first time since independence. Jana pia Mheshimiwa Naibu wa Rais, niliona ukiwa na wakulima wa kahawa, na kahawa ambayo Mheshimiwa Rais alipata ikiwa shilingi 70 kwa kilo miaka miwili ilipita, kupitia ile program ya kusupport wakulima, sasa kahawa, kilo ya kahawa huko naibu wa rais alikuwa jana, factory moja huko imeuza kahawa kilo moja 147 shillings kutoka shilingi 70. Many farmers across Kenya kahawa yao wanauza shilingi 110. Na Mheshimiwa Naibu wa Rais, unaelewa kupitia Wizara ya Kilimo kuna program ya kuelimisha wakulima mambo ya kahawa, ya avocado, ya majani chai na hata kuwapea seedlings za hizo mimea zote ili waweze kuzalisha chakula zaidi na nchi yetu iweze kujistawi, ili ile mambo tuliwaambia ya bottom up isiwe it was empty sloganeering. It was a plan to make sure that money gets back to the people's pockets through work and a well-coordinated and organized program through our manifestos implementation yenye rais na naibu wa rais wanafanya. Kwa hivyo hata tukijumuika na nyinyi hapa, tuna furaha ya kuwa tukitembea hapa Kisii leo tunaweza kuhesabu kazi ambayo inafanyika hapa Kisii na Kenya mzima, everywhere you go. Sio barabara, sio soko, sio affordable housing, sio TVETs, sio mambo ya KMTCs, mashule, kazi ambayo inatajika na yenye inaonekana, ikiwemo ile ya create employment through labor mobility ambayo inaongozwa na Waziri Mutua kwa Wizara ya Labor. Kwa hivyo mimi nimefurahi Mheshimiwa Naibu wa Rais, hata kama nilifika mbele yako kidogo, najua ulikuwa Isiolo na sisi tumetoka na Osoro Malava na tunaelekea mkutano mwingine Nairobi. So tulikuwa tumejiomba tutoe kitu yenye tumekuja kusaidiana nao kanisa ili tuweze kusonga hapo mbele. Lakini nikiondoka watu wetu wa Kisii, mimi nafurahi sababu nyinyi jamii ya Mgusii, nyinyi ni watu wa bidii, nyinyi ni watu ambao hujifanyia kazi na mmeweza kuishi kwa amani kona zote za Kenya. Ukienda Mandera utapata wafanyabiashara wa Kisii wako huko, kweli si kweli? Uende hapa Kisumu, Wamugusii wako hawako. Ukija Kikuyu, nina jamii Kikuyu town and environs hapo Kinoo ya not less than 5,800 wa watu kutoka Kisii ambao tunaishi na wao Kikuyu. And they are all very hardworking people. Na bidii yenu ndio inafanya nchi yetu na uchumi ya Kenya yetu isonge mbele. And I want to commend you and thank you. La pili, nyinyi kama jamii ya Mugusii, nyinyi ni watu wakarimu, mnakaribisha wageni, mnaishi na wao vizuri, na la muhimu zaidi, nyinyi sio watu wa siasa za ukabila. Kweli si kweli? Mimi nakumbuka Mheshimiwa Naibu wa Rais, wakati Mwai Kibaki alisimama kiti cha urais, kura zilimiminwa kwa Kibaki kutoka Kisii. Wakati zilitangazwa tukauliza hiyo ni Nyeri ama ni Kisii? Sababu nyinyi ikifika kupiga kura mnaangalia kazi na mambo ya mpango wa kazi ya kiongozi, sio kabila. Kweli si kweli jameni? Na niwapongeze na niwaulize kwa heshima, mliona hata sisi wakati tumeanza kuingizwa kwa siasa potovu, siasa za ukabila, siasa za kugawa maeneo, wengine wakasema Wakisii ati kura yao ni kidogo, walikuwa wanafanyiwa hivi, ati kura yenu ni kidogo hivi, share yenu ni kidogo. Tukasema liwe liwalo, jamii ya Wakisii na jamii zingine Kenya Ni Wakenya, ni walipa ushuru, wana haki ya maendeleo na kutumikiwa na serikali kama Wakenya wengine wowote. Na ndio mliona tumesimama kidete, hata tukiwa viongozi kutoka Mlima Kenya, tukasema hatutakubali mtu yeyote atutenganishe sisi na Wakenya wengine, sababu kama jamii ya Omugusii, sisi jamii ya Mlima tumetapakaa Kenya na dunia mzima. Vile vile nitawaomba nyinyi tusikubali hata kidogo kiongozi ama viongozi yeyote atuletee siasa potovu za kutugawa. Tujumuike sisi wote. Ukiangalia hawa viongozi wako hapa wote, tuko milengo yote ya kisiasa. Wako wabunge walichaguliwa na chama cha ODM, wako wengine hata MCA rafiki yangu nimeona hapa independent, wako wale tulichaguliwa kwa vyama za Kenya Kwanza, lakini leo tumejumuika sababu ya maendeleo ya kanisa letu hapa. Hiyo ndio Kenya mpya tunataka, na nitawaomba watu wetu tuungane pamoja, tushirikiane ili tujenge Kenya pamoja. Mimi sitaki kusema mengi zaidi ya hayo. Nimekuja na mchango yangu, na pia nilitumwa na rafiki yetu Mheshimiwa Waziri wetu wa Usalama wa Ndani, Waziri Kipchumba Murkomen. Alikuwa pia amealikwa na Jafo, lakini alikuwa na shughuli nyingine ya kikazi, hakuweza kuja, na amenituma pia na mchango wake. Mnajua Kipchumba Murkomen? Mnamjua waziri wetu wa ndani na usalama? Si ndio amechukua ile kazi ilikuwa ya naibu wa rais? Sasa akifanya kwa bidii kama naibu wa rais, hata siku nyingine Mungu atamuonekania. Na mkiangalia huyu Jafo hapo mbeleni, kama first term kuingia bunge, amekuwa kiongozi wa kitaifa, national treasurer wa chama kinachoongoza nchi. Huyu Jafo si mtu wa kusimama rais mwaka ingine. Anaweza hawezi? Anaweza hawezi? So mtapangana na Jafo, mtapangana na yeye, tutembee pamoja na yeye, na mtapangana naye na William Ruto na huyu Kithure Kindiki profesa. William Ruto amalize yake 10, alafu tupangane tujue Jafo atakaa wapi hapo, ili kesho yake akuwe rais. Rafiki yake Kipchumba Murkomen amenituma na shilingi milioni 1.
Chigokere, we are 1 million Kenya shillings.
Na mimi simwajua, mimi ni rafiki ya Jafo, na tena mimi ni rafiki ya watu wa Omugusii, sababu nyinyi hamna ukabila, sababu nyinyi mnapenda biashara na shilingi kama sisi watu wa mlima. Si mnapenda shilingi? Si hata mimi ni wa kusema shilingi na ingine na ingine, sababu nilikuwa kiongozi wa wengi. Sasa tuko na broad base. Sasa mimi ni kiongozi wa wote, wa viongozi wa wote na mbunge wa Kikuyu, na mimi nimemletea shilingi milioni 1. Haya, abantu baitu mtaanza kwa amani. Nikirudi Kikuyu niwaambie Kisii iko imara, iko nyuma ya William Ruto na Kithure Kindiki na Jafo. Kikuyu chache kura itamiminika hapo mbeleni. Asanteni sana na Mungu awabariki. Turudi tena.
Warudi tena. Warudi tena. Ndugu yangu Kimani Ichung'wah, asante sana. Asante sana, asante sana. Mwambie waziri yangu Mheshimiwa Kipchumba Murkomen ambaye aliambiwa, rais alimwamrisha hiyo barabara itengenezwe. Mungu awabariki sana. Kibawatema! Ya Kibawatema! Iko zawadi yako hapa.
Elewe chui, hii chui ya Mheshimiwa Silvanus Osoro